Maybe if I can control it, I can use it.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunarudi nyuma muda kidogo hadi mnamo mwaka 2008 na nakutana sasa na movie moja inayoitwa Incredible Hulk, na ni movie ya kwanza kabisa ambayo ilimintroduce Hulk katika ulimwengu wa MCU. Kumbuka sasa tulikuwa na movie ya Hulk ambayo ilitoka mnamo mwaka 2003, ila kwa bahati mbaya sasa ile movie ya mwaka 2003 haikuwepo katika timeline ya ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia hii movie yetu ilikuwa ni kama reboot yani ya ile movie ya Hulk, na vile vile pia walijaribu kutoa origin story ambayo ilikuwa tofauti kidogo na ile movie ya mwaka 2003. Na vile vile pia movie yetu ilijaribu kutoa introduction ya karakta wakubwa wawili katika ulimwengu wa MCU. Karakta ya kwanza kabisa ilikuwa ni karakta ya Abomination, na vile vile pia karakta ya pili ilikuwa ni karakta ya The Leader. Na kama tunavyofahamu sasa, The Leader tutakuja kumuona vizuri kabisa katika movie ya Captain America 4 aka The Brave New World. Na anasemekana pia baada ya kumalizika kwa hii movie ya Captain America 4 tunaweza kupata sasa TV show ya The Leader. Na vile vile pia ndani ya movie yetu tulipata cameo sasa ya Iron Man. Kumbuka sasa hii movie ya The Incredible Hulk katika timeline ya ulimwengu wa MCU inafuata baada ya movie ya Iron Man 2. Umeona mpaka hapo? Na vile vile cameo ya Iron Man katika movie Incredible Hulk ilikuwa inajaribu sasa kutengeneza mazingira ya movie ya Avenger. Kumbuka sasa katika ulimwengu wa MCU the top 6 au the big 6 ndio watu wa kwanza kabisa ambao walijaribu kuunda ili kundi la Avenger kabla ya watu wengine kujiunga katika ile kundi la Avenger. Na swali kubwa sana kujiuliza, je, hii movie yetu ya The Incredible Hulk ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Na movie yetu sasa The Incredible Hulk ilianza taratibu kutupa background story kwa ni jinsi gani hasa Bruce Banner alibadilika na kuwa The Hulk. Na kama tulivyoona katika movie mwaka 2003, Bruce Banner alikuwa ni mwanasayansi huyu ambaye alikuwa amebobea sasa katika masomo ya nuclear physics. Umeona mpaka hapo? Ila katika movie yetu sasa walitupa origin story ilikuwa tofauti kidogo na ile ambayo tuliona katika movie ya mwaka 2003. Yaani katika movie yetu sasa tunaona hapa jeshi la Marekani ambalo kipindi hicho walikuwa na kitengo fulani hivi ambacho kipindi hicho sasa kilikiongozwa na jamaa mmoja hivi alikuwa akiitwa Thaddeus Ross. Umeona mpaka hapo? Na jamaa alikuwa ni general wa nyota tatu. Umeona mpaka hapo? Na ni kipindi ambacho sasa Bruce Banner alikuwa akimdate, umeona, mtoto wa Thaddeus Ross alikuwa akiitwa Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Ila walimfuata sasa Bruce Banner wakamdanganya issue fulani kwamba okay, ni muda mwafaka wa Bruce Banner kufanya utafiti wa kutengeneza dawa special, umeona, ambayo itamsaidia binadamu sasa, umeona, kujikinga na mionzi mbalimbali. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji sasa wanajua vizuri kuhusu mambo ya nuclear physics ni kwamba sasa kama likiachiwa hapa bomu la kinyuklia watu wengi watafariki dunia, ila vile vile pia watu ambao wataendelea kuishi wataanza kuathirika sasa na ile mionzi ambayo itakuwa inatambaa katika sehemu iliyoathirika. Umeona mpaka hapo? Ila kiuhalisia ni kwamba sasa mpango mkubwa kabisa wa jeshi la Marekani, umeona, chini ya Thaddeus Ross, mpango wao ulikuwa ni kwamba sasa wa kutengeneza serum, umeona, kwa ajili ya super soldier, yani dawa special ambayo inambadilisha binadamu kuwa super soldier. Umeona mpaka hapo? Na kweli sasa Bruce Banner alifanikiwa kutengeneza dawa fulani hivi ambayo dawa zilikuwa na uwezo, umeona, wa kupambana na mionzi mbalimbali. Na hii mionzi ilikuwa mingine ilikuwa ni gamma radiation au mionzi ambayo inaitwa gamma. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa ni kwamba hii dawa haikufanya kazi vizuri. Yani baada ya kunywa sasa Bruce Banner kama Bruce Banner na kuamua kujifanyia experiment ya kutumia mionzi ya gamma radiation, kwa bahati mbaya sasa hizi gamma radiation zilimbadilisha Bruce Banner na kuwa The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi sasa baada ya kubadilika na kuwa The Hulk, umeona, alipiga watu vibaya mno, akamuumiza demu wake Betty Ross na vile vile pia akamuumiza vibaya sana ugeneral anaitwa Thaddeus Ross. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa mchizi kama mchizi sasa akatafutwa sana na jeshi la Marekani.
Yani in short alikuwa ni kama fugitive. Yani fugitive kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili alikuwa ni mtu ambaye anatafutwa na mamlaka ya nchi husika. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa Bruce Banner kama Bruce Banner akashikwa na hasira kinoma kwa na maisha yake sasa yapo katika hali ya hatari. Yani akaona kabisa kamkosa demo wake Betty Ross na vile vile pia yani anatafutwa na jeshi la taifa la Marekani. Kutokana na hilo sasa mchizi kama mchizi akaamua akimbilie pande za Latin America, pande za Brazil. Umeona? Na madhumuni makubwa kabisa ya kukimbilia pande za Brazil yalikuwa ni mawili. Issue ya kwanza kabisa yani ilikuwa ni jinsi gani ya kucontrol, umeona, ile hasira yake, umeona, ile asibadilike na kuwa The Hulk. Na kama tulivyoona katika movie ya 2003 ni kwamba sasa yani The Hulk kama The Hulk alikuwa anabadilika na kuwa The Hulk kama kipandwa na hasira. Umeona mpaka hapo. Kwa kipindi hicho sasa baada ya kuingia Brazil, jamaa kama jamaa sasa akanatulia, anafanya mambo ya yoga, unaona, mambo ya capoeira ili akili yake itulie na isibadilike sasa na kuwa The Hulk. Na issue ya pili ambayo ilikuwa ni kubwa kabisa ilikuwa ni kutafuta dawa ambayo itatibu sasa ili gonjwa la yeye kubadilika kuwa The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na Bruce Banner sasa katika zile harakati zake za kutafuta dawa sasa anakutana na mchizi mmoja hivi pande za online ambaye nickname yake alikuwa akijiita Mr. Blue. Umeona mpaka hapo? Na sio yule Mr. Blue ambaye tumemzoea Uswahilini, huyo alikuwa ni Mr. Blue mwingine. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia Bruce Banner online hapa nickname yake alikuwa akijiita sasa Mr. Green. Na Mr. Green kama Mr. Green ilikuwa kama ni reference, umeona, kwa sababu Bruce Banner alikuwa akibadilika akiwa The Hulk alikuwa na rangi ya kijani. Umeona mpaka hapo? Ila baadaye kabisa tutakuja kujua kitu kimoja kwamba huyu Mr. Blue ambaye tunamuona hapa au nickname yake Mr. Blue alikuwa ni mchizi mmoja hivi ambaye alikuwa akiitwa sasa Samuel Sterns aka The Leader. Na hii character sasa The Leader ni moja ya character muhimu sana katika ulimwengu wa MCU, na vile vile pia tutamuona au tutaiona part yake kubwa katika movie inayofuata ulimwengu wa MCU inayoitwa Captain America Brave New World. Umeona mpaka hapo? Na huyu mchizi Mr. Blue sasa aka The Leader akamwambia Bruce Banner kwamba atafute mmea mmoja hivi unaoitwa Cola Blanca, na kiamini kitu kimoja kwamba mmea Cola Blanca sasa utamsaidia sasa kuondoa tatizo la yeye kubadilika na kuwa The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na kweli mchizi kama mchizi alifanikiwa sasa kupata mmea wa Cola Blanca, ila kwa bahati mbaya sasa, umeona mpaka hapo, wakati anafanya mishemishe zile za kujitibu, hii dawa ilikuwa haifanyi kazi. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa Mr. Blue kama Mr. Blue aka The Leader akamwambia bwana Bruce Banner njia pekee ya kumsaidia yeye kama yeye Mr. Green aka Bruce Banner ni yeye Bruce Banner kumtumia data zake zile, umeona, ambazo zinamhusu yeye kipindi kile wakati anafanya experiment katika chuo chake kile kinachoitwa Clover University. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya zile data zile za experiment kipindi hicho zilikuwa zipo pande za Marekani na yeye alikuwa akiishi pande za Brazil. Umeona mpaka hapo? Kwa mchizi kama mchizi akawa anajiandaa, anafikiria ni jinsi gani atachomoka kutoka Brazil kuelekea moja kwa moja pande za Marekani ili apate zile data zile ambazo kipindi hicho sasa kipo katika maabara yake ambayo ni maabara ya kufanya kazi na demu wake yule alikuwa akiitwa Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho Bruce Banner alikuwa akifanya kazi, umeona, katika kiwanda hichi cha kinywaji fulani hivi. Na siku moja sasa anafanya kazi, kwa bahati mbaya alijikata. Umeona mpaka hapo? Na kama unavyofahamu damu yake hii, umeona, ilikuwa na gamma radiation, yani ile mionzi ya gamma radiation. Na kwa bahati mbaya sasa ile damu iliingia katika moja ya chupa ya vile vinywaji. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi ni vinywaji ambavyo vilikuwa vikisafirishwa kutoka Brazil kuelekea pande za Marekani. Umeona mpaka hapo? Kwa sasa ile chupa ile ambayo ndani yake ilikuwa na gamma radiation iliingia pande za Marekani, na kuna mzee mmoja hivi alifanikiwa kuchukua kinywaji na kunywa. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya sasa huyu mzee sasa yani ile gamma radiation ikaingia ndani ya mwili wake na akaanza kuumwa. Umeona mpaka hapo? Na hapa sasa huyu mzee ilikuwa ni kama reference au tuseme ilikuwa ni cameo ya mchizi wetu marehemu huyu aka sasa Stan Lee. May his soul rest in peace. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa hospitali kama hospitali baada ya kupima huyu mgonjwa ambaye amekuja ambaye ni mzee, wagundua kitu kimoja kwamba damu yake, umeona, ilikuwa na sumu ya gamma radiation. Umeona mpaka hapo? Na moja kwa moja sasa hichi kitu kiingia moja kwa moja katika jeshi la Marekani, wagundua kitu kimoja, okay, huyu jamaa alikunywa kinywaji ambacho kimetoka Brazil, na moja kwa moja wakajua okay, kuna uwezekano mkubwa kuna mtu sasa yani aka The Hulk aka Bruce Banner alikuwa anafanya kazi pande za Brazil, kwa sababu mtu pekee ambaye unamfahamu anaweza kuathirika na gamma radiation atakuwa ni The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa Thaddeus Ross kama kutengeneza timu special kwa ajili ya kumsaka Bruce Banner pande za Brazil. Umeona mpaka hapo? Na hii timu sasa ilikuwa chini ya komando mmoja Mwingereza alikuwa akiitwa sasa Emil Blonsky, ambaye baadaye kabisa huyu jamaa atabadilika na kuwa Abomination. Umeona mpaka hapo? Na hii timu ikaandaliwa fresh ikapelekwa moja kwa moja pande za Brazil. Umeona mpaka hapo? Na pande za Brazil sasa ilikuwa game tight sana yani kumkamata Bruce Banner. Na kwa ubaya zaidi ni kwamba sasa Thaddeus Ross hakumwambia, umeona, Emil Blonsky kwamba huyu jamaa ambaye anamsaka aka Bruce Banner alikuwa na uwezo wa kubadilika na kuwa dubwana kubwa sana la kijani lenye miraba minne. Umeona mpaka hapo? Na katika harakati za kupambana naye sasa game ilikuwa tight na kuna baadhi ya wanajeshi waliumia vibaya zaidi. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa Emil Blonsky akagundua kitu kimoja kwamba okay, mtu ambaye anapambana naye au chikiume ambaye anapambana naye aka The Hulk hakuwa mwingine, alikuwa ni Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Na hapa kidogo sasa Emil Blonsky kama Emil Blonsky kuna kitu kimoja kikaingia kichwani, akaona okay, umeona njia pekee ya kuweza kupambana sasa na Bruce Banner aka The Hulk ilikuwa ni yeye pia kubadilika sasa kuwa Super Soldier. Umeona mpaka hapa? Na kutokana na hilo sasa akamconvince Thaddeus Ross kwamba okay, dawa ile ambayo alikuwa amempa umeona Bruce Banner, basi bila shaka na yeye kama yeye alikuwa akihitaji hiyo dawa. Umeona mpaka hapo? Nakumbuka sasa katika ulimwengu wa MCU hizi serum hizi za Super Soldier ni serum ambazo zilikuwa zimeanza kutengenezwa sasa tangu kipindi hicho cha vita vikuu vya kwanza vya dunia na vile vile pia vita vikuu vya pili vya dunia. Umeona kama tulivyoona katika movie ya Captain America The First Avenger. Kwa tujue sasa mchanganyiko ulikuwa umechanganywa vipi sasa na kuipata hii serum ambayo alipewa sasa Emil Blonsky ambaye baadaye atabadilika na kuwa Abomination. Na kwa upande mwingine pia tunaona Bruce Banner kama Bruce Banner anafanikiwa sasa kutoroka pande za Brazil, umeona mpaka hapo, na vile vile anaingia katika pande nyingine kabisa za nchi nyingine, pande za Latin America, na baada ya wiki mbili anafanikiwa kurudi pande za Marekani. Kumbuka mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kutafuta data zile ambazo zinamhusu yeye kipindi kile wakati anafanya kazi katika chuo kikuu cha Carver University, ambazo zinamhusu yeye pamoja na experiment yake ya gamma radiation. Kumbuka sasa data ilikuwa data muhimu sana kwa ajili ya kumtumia Mr. Blue ambaye atafanya analysis sasa ili atengeneze dawa kwa ajili ya Mr. Green aka Bruce Banner aka The Hulk. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwenda katika chuo kikuu cha Carver hichi, kuingia katika database na kusearch sasa data ambazo zinamhusu yeye. Umeona mpaka hapo? Kwa bahati mbaya data zake zote za experiment zilikuwa zimefutika yani. Yaani kuna mtu akafuta data zote katika database ya chuo cha Carver University. Na vile vile pia tulipata kameo ya ule mchizi ambaye aliigiza katika TV show ya Hulk ambayo ilikuwa imetoka sasa miaka ya 70. Na alikuwa ni yule yule jamaa ambaye tumemuona katika cameo ya Hulk ambayo ilikuwa imetoka mwaka 2003. Umeona mpaka hapo? Na cha kuongezea tu ni kwamba sasa tangu Bruce Banner akimbia taifa la Marekani na kuingia pande za Brazil na kurudi ilikuwa imepita takriban miaka 5. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi demu wake wa zamani Betty Ross alikuwa na bwana mwingine. Ila kwa bahati nzuri sasa Betty Ross pamoja na Bruce Banner walifanikiwa kukutana. Umeona mpaka hapo? Na Betty Ross kama Betty Ross hapa anamwambia Bruce Banner kwamba zile data zile ingawa zimefutwa katika database ya Carver University, ile kiuhalisia Betty Ross alikuwa amezihifadhi. Umeona mpaka hapo? Kwa moja kwa moja sasa Bruce Banner kama Bruce Banner sasa akaamini kitu kimoja, kama akizipata zile data na kumtumia mchizi wetu Mr. Blue, basi Mr. Blue atafanya analysis na kutengeneza dawa ambayo itamsaidia sasa kuuponya ugonjwa yeye kama yeye kubadilika na kuwa The Hulk. Na kwa bahati mbaya sasa General Thaddeus Ross alikuwa ni very smart, yani alikuwa anajua kitu kimoja kwamba njia pekee ya kumtrack na kumkamata Bruce Banner alikuwa lazima sasa aangalie mwenendo wa mwanaye wa kike anaitwa Betty Ross. Mbona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi sasa bwana wake Betty Ross huyu umeona anamtip Thaddeus Ross kwamba ni muda mwafaka kabisa wa kwenda kumkamata huyu jamaa aka Bruce Banner, kwa sababu ni kipindi ambacho Bruce Banner pamoja na Betty Ross walikuwepo katika maeneo ya chuo cha Carver University. Umeona mpaka hapo? Na hapa tuna mpambano mkubwa sana yani kati ya wanajeshi wa jeshi la Marekani pamoja na Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Naweza kusema ni scene ambayo yani ilikuwa iko very fresh yani ni bonge moja la scene in short, yani especially kama tulivyoona hapa jeshi la Marekani lilivyotumia sasa is energy za kutumia sound kwa nia kumstop Bruce Banner aka The Hulk. Na vile vile pia tulifanikiwa kuona uwezo mkubwa kabisa wa super soldier wetu mpya huyu katika movie ya The Incredible Hulk aka Emil Blonsky. Yani in short mchizi alifanikiwa kupambana vizuri kabisa na The Hulk, ingawa sasa baadaye kabisa tuliona alipigwa vibaya sana kiasi kwamba mifupa ndani ya mwili wake ilivunjika vunjika. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri baadaye kabisa tuliona kwamba ile dawa aka serum ambayo ilikuwepo katika mwili wa Emil Blonsky ulimsaidia sasa kuitibu mifupa na kurudi katika hali ya kawaida. Kwa in short mchizi sasa alikuwa ni next level. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa The Hulk anafanikiwa kumuokoa demu wake wa zamani Betty Ross huyu baada ya jeshi la Marekani kutuma ile bomu. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine tunaona hapa Betty Ross pamoja na The Hulk wanakimbia pande za milimani na baadaye wanaingia pande za motel. Umeona mpaka hapo? Na kumbuka ni kipindi ambacho sasa walikuwepo na zile data zao zile ndani ya flash drive, na mpango mkubwa kabisa ulikuwa ni kuchomoka kwenda pande za New York na kukutana sasa na ujamaa anayejiita Mr. Blue. Umeona mpaka hapo? Na hapa kuna sini moja tuliona The Hulk aka Bruce Banner alishindwa kufanya mapenzi na demu wake huyu Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Na sababu kubwa kabisa ni kwamba yani kibiolojia unafanya mapenzi na mwanamke, moyo wako ule unakuwa unaenda kwa kasi kwa nia ya kupampu damu katika sehemu mbalimbali ndani ya mwili wako. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo imagine kitu kimoja kwamba Bruce Banner anafanya mapenzi na demu wake na uume umeingia ndani ya uke. Umeona mpaka hapo? Na kama unafahamu kitu kimoja kwamba The Hulk akishikwa na hasira, umeona mapigo ya moyo yanaenda faster na anabadilika na kuwa The Hulk. Kwa hiyo kitu kimoja kama uume ungekuwa ndani ya uke sasa na jamaa anabadilika na kuwa The Hulk, basi kuna uwezekano mkubwa The Hulk kama The Hulk uume wake ukaupasua uke wa Betty Ross. Na najua sasa ni mawazo machafu ila nilishindwa kujivumilia yani. Ila ni kipindi ambacho sasa Thaddeus Ross pamoja na jeshi la Marekani walikuwa hawajui, umeona, Bruce Banner pamoja na Betty Ross wako sehemu gani. Umeona mpaka hapo? Ila sasa Bruce Banner alifanya bonge moja la mistake yani. Umeona mpaka hapo? Alichukua data ndani ya flash drive na akaamua sasa kumtumia email Mr. Blue. Umeona? Hii kitu ilikuwa ni bonge moja la mistake kwa sababu sasa jeshi la Marekani, umeona, pamoja na NSA, yani taasisi yani usalama wa taifa wa nchi ya Marekani, ukatrace, umeona, kama kuna mtu sasa akatuma email data fulani hivi za siri kuhusu mtu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa kujua moja kwa moja, okay, bila shaka sasa Betty Ross pamoja na Bruce Banner watakuwa wanaelekea, umeona, katika chuo kimoja pande za New York kwa nia ya kukutana na mchizi mmoja hivi anaitwa Samuel Sterns ambaye kwa sisi tunamfahamu kama Mr. Blue, na baadaye katika ulimwengu wa MCU ndio kwamba tunamuita nani? Tunamuita The Leader. Na tunaona hapa Thaddeus Ross pamoja na wenzake wanaandaa timu special kwa nia ya kumkamata Bruce Banner pande za New York. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine tunaona hapa Bruce Banner pamoja na Betty Ross wanafanikiwa kuingia pande za New York na wanakutana sasa na mchizi wetu Samuel Sterns aka Mr. Blue aka The Leader. Na mchizi alikuwa ni profesa huyu ambaye alikuwa amebobea katika masomo ya biolojia. Umeona mpaka hapo? Na jamaa kama jamaa alifanikiwa kutengeneza dawa fulani hivi ambayo inaweza kumsaidia Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Ila alikuwa hajui kama hii dawa itafanya kazi permanent au temporary. Yaani kama itakuwa ni dawa ya milele au itakuwa dawa ya muda mfupi. Umeona mpaka hapo? Na kweli akafanikiwa, umeona, kumpa hii dawa Bruce Banner. Bruce Banner sasa ikamsaidia na kuzimia zile seli ambazo zinasababisha sasa Bruce Banner kubadilika na kuwa The Hulk. Umeona mpaka hapo? Ila sasa kuna issue moja kubwa kabisa ambayo Bruce Banner aka The Hulk aka Mr. Green hakuitarajia kutoka kwa Samuel Sterns aka Mr. Blue aka The Leader. Ni kwamba sasa kipindi kile ambacho yuko Brazil alivyokuwa anatuma zile sample za damu sasa kwa ajili ya Mr. Blue kufanya experiment mbalimbali, kumbe Mr. Blue sasa alikuwa ameextend au ameongezea experiment nyingine, na vile vile pia alikuwa amezalisha ile damu ile, umeona, kwa ajili ya vitu vingine. Na Mr. Blue aliamini kitu kimoja kwamba damu hii, umeona, ya Bruce Banner aka The Hulk kama ikibadilishwa katika mtindo fulani inaweza kusaidia au kutibu magonjwa mbalimbali. Umeona mpaka hapo? Ila kiuhalisia ni kwamba sasa Bruce Banner alikuwa akihofia kama hii damu au sample ya hii damu ikiingia katika mikono ya watu wabaya, umeona, especially jeshi la Marekani, kuna uwezekano mkubwa ikatumika sasa kutengeneza masuper soldier au ikatumika katika uwanja wa vita, na ni kitu ambacho yeye kama yeye alikuwa akitaki kabisa katika maisha yake. Na Bruce Banner akasisitiza kwamba huu ni muda mwafaka kabisa wa kuharibu sample zote katika maabara ya Mr. Blue aka Samuel Sterns. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya ilikuwa ni too late yani. Yaani jeshi la Marekani chini ya Thaddeus Ross ilikuwa lishaingia pande za New York, na vile vile pia masniper wote walikuwepo katika majengo kuzunguka chuo ambacho anafundisha Samuel Sterns. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati zaidi sasa jeshi la Marekani linaingia, linavamia na kumkamata Betty Ross pamoja na bwana wake huyu Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Ila kuna issue moja ambayo tuliiona hapa ni kwamba sasa hii serum ya super soldier inapoingia katika mwili wa binadamu, akili sasa ya binadamu inaanza kubadilika. Inaweza kuwa nzuri kama tulivyoona, umeona, katika Captain America, au inaweza kuwa mbaya, umeona, kama tulivyoona hapa kwa Emily Blonsky. Umeona mpaka hapo? Emily Blonsky kama Emily Blonsky sasa akawa anatamani sasa kuwa na ile nguvu kama aliyokuwa nayo, umeona, umchizi wetu Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ndani ya mwili wake kuna ile serum. Kwa kitu ambacho kilibaki sasa ni kumwagiwa ile gamma radiation. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa Emily Blonsky anaamua kumforce Samuel Sterns sasa atumie gamma radiation katika mwili wake ili ambadilishe sasa mwana awe na nguvu kama ya The Hulk. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inakuwa ni combination ya serum ya super soldier pamoja na gamma radiation ambayo ilimfanya The Hulk kuwa The Hulk. Na vivyo tunaona hapa sasa hii combination ya serum ambayo hatuijui formula yake ilikuwa vipi pamoja na gamma radiation inambadilisha sasa Emily Blonsky umeona kuwa super soldier wa kawaida na kuwa Abomination. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa katika hizi mishimishi tunaona sasa hii damu ya Bruce Banner aka The Rock inaingia moja kwa moja kwenye kichwa hichi cha Samuel Sterns. Naanza kusema sasa hii scene ni scene ambayo ilimtambulisha rasmi au ilimtengeneza rasmi mchizi wetu ambaye tunamuita The Leader, ambaye atakuwa ni kama adui fulani hivi katika movie ya Captain America Brave New World. Umeona mpaka hapo?
Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa sasa Abomination anaingia pande fulani za Harlem ndani ya New York. Umeona mpaka hapo? Na ni sehemu ambayo sasa kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri historia ya watu weusi, ni sehemu ambayo watu weusi walikuwa wakiishi, na vile vile pia ni sehemu ambayo yani kuna historia kubwa sana ya hip hop pamoja na muziki wa jazz pande za New York. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa Abomination anaingia hapa anaua watu, anatibua tibua vitu kinoma yani. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine pia tunakumbuka sasa ni kipindi ambacho Bruce Banner pamoja na Betty Ross walikuwa wamechukuliwa ndani ya helicopter pamoja na Thaddeus Ross. Umeona mpaka hapo? Na hapa sasa Thaddeus Ross akafikiria kitu kimoja kwamba okay, Abomination kashakuwa tatizo. Umeona mpaka hapo? Kwa njia pekee sasa ya kummaliza Abomination ilikuwa ni kutumia moto kwa kutumia moto. Kwa inamaanisha kitu kimoja kwamba ilikuwa ni kumtumia Bruce Banner aka The Hulk ili apambane sasa na Emily Blonsky aka Abomination. Na naweza kusema sasa hii scene ambayo tunaiona hapa sasa, umeona, ya Bruce Banner kuchomoka kutoka juu ya helicopter na kutua chini ya ardhi na kubadilika na kuwa The Hulk ilikuwa ni bonge moja la scene. Yaani short hii scene ni scene tamu sana yani katika ulimwengu wa MCU. Na tunaona hapa mpambano mkubwa sana yani kati ya The Hulk pamoja na Abomination, na vile vile pia ni bonge moja la mpambano pia katika ulimwengu wa MCU. Na mwishoni kabisa tunaona sasa The Hulk anafanikiwa kumdhibiti Abomination, na vile vile pia anafanikiwa kuokoa maisha ya Thaddeus Ross pamoja na demu wake wa zamani Betty Ross pamoja na wanajeshi fulani ambao walikuwepo ndani ya hii helicopter. Umeona mpaka hapo? Ila issue inakuwa ni issue moja tu, ni kwamba yani yeye kama yeye bado alikuwa ni fugitive. Yani short, jeshi la Marekani lilikuwa bado linamtafuta The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa The Hulk kama The Hulk anafanikiwa kutoroka kutoka pande za Marekani na kuingia moja kwa moja pande za Canada. Na kwa upande mwingine pia tuliona cameo hapa ya mchezi mmoja anaitwa Tony Stark aka umeona Iron Man. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo kabisa, hii movie Incredible Hulk inafuata sasa baada ya movie Iron Man 2. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa Tony Stark alikuwa ana propose, umeona, issue moja, umeona, kwa Thaddeus Ross kwamba ana mpango wa kutengeneza kundi la Avenger. Umeona mpaka hapo? Na vile vile inavyoonekana hapa alikuwa na mpango sasa wa kumuingiza The Hulk katika ile kundi la Avenger. Kwa hiyo naweza kusema hii ni njia ambayo Bruce Banner sasa aka The Hulk alifanikiwa kuingia katika kundi la Avenger kumpitia mchizi anaitwa Tony Stark ambaye aliongea na Thaddeus Ross. Na cha kuongezea tu ni kwamba ingawa Tony Stark alikuwa ni mtu muhimu sana katika kundi la Avenger, ili kiuhalisia sasa kundi la Avenger au idea ya Avenger ilitengenezwa na mtu mmoja muhimu sana katika ulimwengu wa MCU tunamuita Nick Fury. Umeona mpaka hapo? Na jinsi gani sasa kundi la Avenger ilitengenezwa nitaelezea vizuri nikifanya breakdown ya movie moja hivi inayoitwa Captain Marvel. Na kwa ujumla sasa hii movie Incredible Hulk ilikuwa ni movie nzuri, na vile vile naamini hii version ya The Hulk katika ulimwengu wa MCU katika movie Incredible Hulk ni version bora zaidi ya The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na hii movie vile vile binafsi naipa alama 8 juu ya 10, na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.